Kwa hivyo, kwa kuwa hii ni taasisi ambayo tayari imesajiliwa na ofisi ya Mufti na haki zote, hati zote tunazo, atakuja Sheikh Maalim Idi atakuja kuongea hapa. Tulitegemea kwamba kama kulikuwa kuna maamuzi ya kuvunja huu msikiti zingefata taratibu za kiungwana. Na taratibu za kiungwana kivipi? Tungeletewa barua, barua ile tukajibu, tukaonekana kwamba sisi ni wakaidi. Lakini msikiti huu ndugu zangu umevunjwa kibabe, umevunjwa kingunguri ngunguri, sivyo tulivyotegemea. Tuliamini kwamba kama tayari kumeshakuwa na angalizo kwamba msikiti hapa haufai, barua ile tungelipata na sisi tungeitwa sehemu husika. Baada ya kuitwa sehemu husika, tungeambiwa hivi, kutokana na taratibu zilizopo sasa hivi pale msikiti ule haufai kuwepo. Sisi tungesema tunakubali kwa kuwa tayari ile ni nyumba ya ibada. Je, mnatupangia mpango gani? Haiwezekani kwamba watu tu, mfano kama wapo wanafanya shughuli zao, kama labda kama watu wa gereji wameonekana pahala ambapo wanafanyia kazi panataka kutumiwa na serikali, serikali inawatafutia sehemu nyingine wanakwenda kuwaweka. Imeonekana kwamba wapiga ngoma, hii klabu cha ngoma, lakini pale pahala panatakiwa serikali wanatafutia pengine wanawekwa. Lakini sisi watu wa dini, huu ni msikiti unakamata imani zetu, hatukufanyiwa hivyo. Leo tayari msikiti ndio kama unavyoona ushapigwa bavu. Ni dhahiri kwamba vipi wakati wote utakuja kupigwa greda, mabati yawe chini yakanyagwe. Kwa maana hiyo, hapa zile taratibu zilizokuwa zinafanyika, ikiwa darasa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tarawih imeshaanza na inaendelea, darasa za elimu mbalimbali zinazopatikana hapa totally automatically zinakatika, zitakuwa hazipo. Kwa hivyo kipindi hiki ni kipindi cha utulivu, mshike mshike sisi hatuutaki, hatuwezi. Tukaona kwamba tukutane hapa tuweze kuzungumza pamoja na salamu hizi kufika kwa kiongozi wetu wa nchi hii, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Hili eneo ni la serikali kweli, kama kosa tunakubali kwamba tumekuja kuvamia, lakini tumekuja kujenga nyumba ya Mungu ambayo kila Muislamu anakubali kwamba ana uwezo wa kuingia humu na akaweza kufanya ibada zake. Tunaomba tutafutiwe eneo jingine. Kama tuliambiwa katika eneo la soko kutajengwa msikiti, mpaka sasa hivi msikiti huu hata kiwanja hatujaonyeshwa, si ndivyo Waislamu? Hapo msikitini, hapo katika soko tunaambiwa soko hili karibu litafunguliwa, na soko likifunguliwa tutakaoingia pale ni sisi Waislamu. Tutafanya biashara zetu pale kuanzia asubuhi, dhuhuri, lasiri, magharibi mpaka isha. Kama kutakuwa hakuna msikiti pale, tukasali wapi? Kama tupandishe juu kwa nyanya, biashara zetu tutawachia nani? Lakini kama ingelikuwa tayari umetujengea mazingira, hicho alichokisema kwamba watajenga msikiti pale, mbona ingekuwa sisi hatuna shida na tungewasaidia kutoa hizi bati? Lakini kwa kitendo ambacho walichokifanya, wamekuja tena. Mara ya kwanza walibomoa wapi? Si walikuja bomolea mbele, ikatokezea ni nyuma, eh? Kijiko kikazama, si ndio? Wakaja tena mara ya pili, wakaja mbele pia kikazama. Mara ya tatu wakaja usiku, kwa sababu Mungu haoni eti, au sio? Wakaja usiku ndio wakauvunja ukuta huu, na athari, kamera chukua athari zilizobakia ndio kama tunavyoziona hizi crack zimejaa nyingi sana. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine tunahisi kwamba waumini wa msikiti huu hapa kwa Nyanya hatukufanyiwa haki kama wananchi halali wa nchi hii, kwa sababu hata kama utakuwa unakosa, polisi ukiitwa unaletewa barua eti, si ndio? Au kama ikijulikana namba kwa simu unapigiwa simu unaitwa pale, hukutaka kwenda ndio unatumiwa njia nyingine. Sisi hatukuletewa barua wala hatukupigiwa simu kama hii nyumba ya Mungu inavunjwa. Kwa hivyo kwa kitendo hiki ambacho kimefanywa na hiyo mamlaka, sijui mamlaka gani, kimefanywa na huyo bwana, atajijua mwenyewe jina lake, tunahisi hatukufanyiwa haki. Tunachoomba, kwa kuwa sisi ni wananchi hapa Zanzibar, kitendo hichi sisi tunavyoamini, mimi nilivyokuwa mdogo nasikia kuliwe kuwepo msikiti Mabuluu pale ukavunjwa na Mheshimiwa Karume, sijui ndivyo la Mheshimiwa Karume ndio eh? Lakini Mheshimiwa Salmini alipona hapa palikuwa pana msikiti na Karume alikuwa mzee wetu, kama kafanya kosa wacha tujenge mwingine, upo Mabuluu mpaka leo, si ndio? Kwa maana hiyo kitendo cha kubomolewa msikiti Zanzibar hakijawahi kufanyika, Ndio kwanza kimefanyika hapa leo. Waislamu 99% tumevunjiwa msikiti, ambapo shughuli zetu mpaka sasa hivi hapa, tuambie watazamaji, mpaka sasa hivi tuko msikitini tushasali, lakini tunaogopa hapa, tukiona greda tunajua linakuja kutuvamia, kuja kumalizwa huu msikiti. Kwa hivyo ndugu zangu wote ambao mko hapa, tutalizungumza hili leo na kuonyesha hisia zetu na kupeleka salamu zetu kwa mheshimiwa kwamba hatukatai kuvunjwa huu msikiti, tunaridhika na chochote, lakini kwa kuwa hapana msikiti mwingine hapa na tayari population ya watu imeshakuwa kubwa, achia mbali waumini wenyewe, lakini wengi ni wapita njia ambao wanatumia hichi kituo cha gari, watasumbuka. Na kama mnavyopaona hapa pahala pamekaa kama mfumo wa jangwa, sehemu ya kusalia itakapokuwa hakuna itakuwa mtihani. Tunaiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Mheshimiwa Rais wetu kipenzi, daktari huyu ni msikivu sana, mweledi sana, mwelewa sana, kitu ambacho mambo kama haya naamini hajayasikia. Tunamjua daktari, tunajua kwamba ni mtu ambaye anapenda dini, si ndio? Juzi chani katuswalisha kule. Nyie mshawahi kumwona rais kuwa kwa imamu hapa Zanzibar? Rais kuwa imamu akaenda kakaa kaongoza swala, lakini mashallah, tumuombeni dua, katuswalisha. Ni dhahiri kwamba ndo tabia yake, na kwa hivyo ujumbe huu tunaoutengeneza hapa akiupata, tunaamini ataufanyia kazi. Tunachokitaka sisi, kabla na wenzangu kuja kuzungumza, tunachokitaka na tunachokisema, hatukatai amri yoyote ya halali ya serikali, wala hatuna nguvu ya kupinga nguvu zozote za serikali. Tunachokataa sisi, hatukufanyiwa haki. Huu msikiti umekuja kubomolewa usiku. Tena kama kungelikuwa kuna mlinzi analala huko, ungekuja kushtukiza matofali ya kichwa tu anamvamia kwenye kichwa chake. Kwa hivyo tunavyoomba sisi, kama hili eneo lishaonekana kwamba halifai, tutafutie eneo lingine, watujengee mwingine. Manake huu tuliojenga mpaka hapa sisi wenyewe taabani hali zetu, tunapigana michango kila siku, wauza tungule, wauza mishikaki, wauza badia. Huu ndio waliojenga huu msikiti. Kwa vile wakiubomoa huu, wakisema kwamba wanatupa kiwanja kujenga msikiti mwingine, tunaanza halifu kwa ujiti. Tunawaomba hata wakitutafutia kiwanja katika eneo hili, watujengee msikiti. Mwisho kabisa, kwamba hao ambao walikuwa ni waongozi, viongozi wa kujenga, kuubomoa msikiti, bado tunawapenda kwa sababu tunaamini ni ndugu zetu. Walichokifanya wao, siku nyingine walikuwa wakitekeleza amri ya kiserikali, na kama wametekeleza amri ya kiserikali, na sisi tunaungana nao, lakini ujumbe tunaupeleka kwao, jambo lolote lile lina taratibu zake, na taratibu walizozifanya wao kwetu sisi sizo. Hawakutuletea taarifa, hawakutupigia simu, hawakutuletea barua. Na hiki ni kituo cha kubeba imani, wanaweza kuhatarisha uvunjifu wa amani. Ili lisiendelee hili hapa, tunaomba mamlaka husika kupitia hivi hivi vyombo vya habari ama kupitia hapa hapa msikitini petu, kama wanakubali kwamba hapa imetukosea, waje watuombe radhi na watuonyeshe eneo jingine ya kutujengea msikiti. Hatutaki kujenga nyumba za kulala hapa sisi, wala hatutaki kujenga milango ya duka, msikiti wa kufanyia ibada hapa. Kwa hivyo baada ya hayo machache, nimpishe shekhe wangu Maalim Idi ambaye yeye ndo alikuwa kijiso chake hakina haya kwenda kuomba vibali huko tulikokwenda mpaka tukaruhusiwa kujenga huu msikiti. Tuko pamoja eh? Karibu Maalim Idi.